Watu wengi wamekuwa wakibeza, wakichukulia poa ujio wa Rio Ferdinand kwa sababu hatujui umuhimu wa Rio Ferdinand kuja nchini Tanzania. Ngoja nikupe umuhimu wa Rio Ferdinand kuja nchini Tanzania. Nitakupa faida tatu. Faida ya kwanza ya Rio Ferdinand kuja nchini Tanzania, tumeongeza idadi ya watu. Kama tulikuwa milioni 60, sasa hivi tupo milioni 60 elfu na ile moja. Yule mmoja ndo Rio Ferdinand. Umeona, si umenielewa? Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ya ujio wa Rio Ferdinand nchini Tanzania, faida ya pili, ujio, of course ametuheshimisha. Faida ya pili, ametuheshimisha. Tulikuwa tunadharaulika, tumeheshimiwa. Hiyo ni faida ya pili. Mpaka hapo tuna kuongezeka kwa idadi ya watu na kuheshimika, kuheshimishwa. Lakini faida ya tatu ni Rio Ferdinand amekuwa ni mchezaji wa kwanza wa Manchester United kufika nchi ambayo inapatikana kampuni ya Zack Enterprises. Ndio mchezaji wa Manchester wa kwanza kufika Tanzania kuja kuiona kampuni ya Zack Enterprises. Niseme tu hiyo ndo faida ya tatu ya Rio Ferdinand kwa kwenye taifa letu. Kwa hiyo tusibeze vitu, tusibeze, ni mtu wa muhimu sana kwenye hili taifa. Tumefurahishwa kwa ujio wake, lakini asirudie tena. Tumefurahishwa na ujio wa Rio Ferdinand kwa sababu ni wa muhimu, lakini ikawe mwanzo na mwisho kukanyaga hili taifa. Tuheshimiane. Bado anodi.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili. Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili.
Yaani shoga yangu, wewe mpaka leo hii unadanga? Ah bwana, mambo yashapitwa na wakati hayo. Akati sasa hivi kuna bahati nasibu ya taifa. Ehe, wanao mchezo huu unaitwa Loto.
Maskini, kwa nini kila siku
Ndio.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili.
Mwenyewe ulivyokuwa mzembe sasa. Utumia hata pitu. Kila siku unalalamika, oh nimechoropoa, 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 nimechoropoa.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pilipili.
Ah. Wewe mboneke? Subiri.
Shikamoo mama Aneti.
Marahaba. Mama yako yuko wapi?
Naam.
Mama yuko wapi?
Mama yupo pale kibandani.
Oh, basi nakuja. Ndio hivyo shoga yangu, tumia P2. Unalalamika bwana, wewe tumia P2. Eh, tumia P2 mama. Eh.
Ndege iliharibika.
Sasa kwa staili hii itabidi nikununulie kidege kile cha special kile mwanangu.
Ndio.
Sawa baba?
Asante.
Haya, wahi kibandani kwa mama baba eh? Haya, bye.
Dada, mama amesema hicho chakula weka pitu. Dada, mama amesema hicho chakula weka pitu. Dada, mama amesema hicho chakula weka pitu. Dada, hiyo pilipili ya pitu weka kwenye chakula. Hiyo pilipili ya pitu aweke kwenye chakula. Maskini mwishasahau. Why you always me?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii, maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillah.
Ukidate na wanawake madokta sijui wanakuwaga wana matatizo gani jamani, kuna muda tupo naye kwenye jambo la tendo anakuambia mara walikutairiji vibaya. Sasa mambo ya kutairiana yanafuatana nini tena ile ndani jamani? Ah. Kuna muda jamani, ubunifu wenu na nani zenu mwacheni pembeni, tuko kwenye mambo ya kimahusiano. Vitu mlivyosomea wekeni pembeni jamani. Eti mara walikutairi vibaya, nyama ya huku imeshuka sana. Ulitaka ikae wapi jamani? Mbona wameshanitairi na nimeshaga pona, nimetairiwaga toka mautotoni. Ah.
Mara kama mlija wako hauko sawa. Mlija wa nini? Unawaza mambo ya mlija. Tuko kwenye swala la tendo, tunabusiana matendo ya anga. Unaanza mara alikutairi vibaya mlija wako mfupi. Mlija ni waaje tena? Wewe naye toka hapo, utaki kukalia hiyo ndoo utakuja takuvunja na unaona ndoo za shida sasa hivi. Sasa wewe ndoo ya unga unakalia ya nini kama sio kunitafuta tu mambo? Kwani hamna makochi huku? Makochi alilo wewe ndio unaloanishaga makochi. Nitakuchoma tena mswaki.